Umepata nafasi ya kushiriki kuwa moja kati ya watu ambao wataongea siku hii hapa. Ilikuwaje na kwako ulipokeaje?
Kwanza, when you talk about university student, ni sehemu ambayo mimi nimepitia, alafu then najua wana lack kitu gani. Kwa hiyo wakati nilipopata mwaliko huu nilikuwa na safari, lakini nikasema kwa sababu target yangu ndo ile, nikasema siwezi kuiacha. Kwa hiyo I was so happy, nilifurahi sana na nikamwomba Mungu pia watoto waliopata mwaliko waje wafanye kitu.
Sawa, kwenye mitandao ya kijamii umekuwa ukielekeza watu, ukikosoa watu, lakini umekuwa ukijisifia au ni sifa nzuri kwa sababu elimu pia ni kitu kizuri kwa watu waliosoma kwamba una degree ya marketing na masuala kama hayo, lakini watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba vitu hivyo huvifanyii kazi, umekuwa tu ukienda kwa masuala ya wasanii na vitu vingine kama hivyo. Hebu liweke sawa hili pia.
Watu wanaweza wakajua sivifanyii kazi, of course na sitaki mtu ajue kama nafanya kazi au sifanyii kazi, kwa sababu binadamu tumeumbwa na husda. Kwa hiyo what I'm doing mimi, living my life, jua kwa naishi maisha yangu, nasomesha mimi watu, watu wanakula, wanakwenda chooni kwa sababu ya kazi ninazozifanya. Kwa hiyo regarding nafanya ipi kwa wakati gani, hiyo hawataki kujua, lakini wajue tu elimu yangu mimi ndio inaniweka mjini. Nisingekuwa na elimu saizi I was finished yani.
MWIJAKU anatajwa kama video za wasanii zinashindana huko trending, yani interview zako zimekuwa zikishindana huko trending, umekuwa ni mtu kuingia kwenye trending mara nyingi sana. Ni maisha yako yamekuwa vile ya mitandao au nini ambacho kinamsababisha MWIJAKU pia amekuwa hatoki kwenye trend kama ambavyo zinatajwa nyimbo za wasanii kusumbua kwenye trend za YouTube?
Unajua sasa hivi vizazi vimebadilika, eh? Jamii ya sasa hivi sio jamii ya wakati uliopita. Sasa hivi social media is everything. Sasa ukitaka kuambia watu kufikisha ujumbe, you have to do the same. Lazima uende kwenye social media. So what I'm doing, mimi nachofanya sio kigeni. Labda kibaya ninachokifanya mimi nawagusa mmoja mmoja. Mimi huwezi kwa mpete nimekaa kwenye meza nimemsema Pilipili sasa hivi. Kwa nini unachelewa? Are you a star? You're not a star. Kwa nini unachelewa kwenye event kama hii? Kwa hiyo kwa sababu ameniwahi pale kuniambia reason yake, nikawa nimemuelewa. Kwa hiyo ingekuwa hajaniambia, ningekuwa kwenye interview hivi ningemsema, lakini mimi what I'm doing, I'm doing the right things. Whether you like or not, unipende unichukie, mimi ninachofanya nafanya kwa faida yako. Kwa hiyo mimi nawaambia watu tuwe kwenye mstari mmoja. Wewe utajisikiaje tukiwa wote peponi? Utajisikiaje? Sio jambo zuri. Kwa hiyo nisipokuambia sasa hivi nani atakwambia? I have to tell them now.
Sawa, ataki yako kubwa sana siku za hivi karibuni imekuwa WCB sana, wasanii wa WCB umemsema sana mdogo wako Mbosso na mengine, lakini pia alirudi akajibu na mpaka kujiuliza kwamba hivi MWIJAKU anayenizungumzia mimi hivi ni mwanaume kama mimi au ni ana jinsia nyingine ya kitofauti? Kwa nini imekuwa WCB sana, umekuwa ukiwa-attack sana? Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini trend yako imekuwa ya watu wa WCB sana?
I hate, nachukiaga sana hili swali. Yaani who is WCB ni lebo ndogo, sio kubwa. Whether najua ni mwanzo wewe upo humo humo, lakini I'm telling you, ni lebo kama lebo nyingine. It's normal. It's label like THT, it's label like sijui nani nani weusi, the same level. Hawana jipya. Kwa hiyo what I'm doing mimi nilimsema Irene Uwoya. Irene Uwoya ni WCB. Nilimsema Hamisa, nilimproud kuhusu Hamisa ni WCB. Kwa hiyo mimi what I'm doing, hata wewe ukifanya blunder leo, I have to tell them. Producer wenu leo nimwambia pale umeongea vitu vizuri vya msingi, lakini mwanzo nilimwambia ase unatakiwa uwe na short and clear. Kwa hiyo mimi yoyote anayefanya blunder au atakufanya nitamsema, si mseme afu mimi namkumbusha. Mimi siwezi kusema, sina authority ya kusema. Mimi ninachofanya nakukumbusha. Mimi nina mtoto, wewe utakuja kuwa na mtoto, watoto wetu watalearn kitu gani kutoka kwako? Unakuwa na jina kubwa then you add nothing. Sasa that's, I hate that.
Sawa, kumekuwa kuna trend ya mashabiki zenu mnaoitwa mashabiki kwenye mitandao ya kijamii kusifia yale mazuri ambayo mnafanya na kukosoa pia yale mabaya ambayo mnafanya. Hivi karibuni shabiki aliweza kumshauri Wema, lakini yeye aliweza kutoa maneno makali kwa shabiki yake. Na Wema ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa ukiwasema sana kutaka kubadilika. Ikachukuliwa picha ya Wema na ya Zari. Zari alikuwa anajibu mashabiki yake vizuri, Wema anajibu vibaya. Imetafsiriwa vibaya. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiyo? Ni sahihi kwa mtu kuenda kinyume na mashabiki ambao wao ndo wanasupport kazi zake za sanaa?
Unajua ndio maana nasema unaweza kuwa maarufu afu huna akili. Unaweza kuwa maarufu mkubwa afu huna akili. Yaani inabidi umuombe sana Mungu akupe busara, kwa sababu Wema mtu anayemjibu vibaya ndio huyo alikuwa anampigania, ndio huyo alikuwa na vote for Wema, ndio huyo alikuwa anampandisha Wema kwa juu. Leo namjibu kitu kibaya. Of course labda ni kibaya kwake yeye, ameona amjibu vile, lakini lazima tuwe na watu ambao wanaweza ku manage social media za wasanii. Kuitengeneza brand ni jambo gumu sana, lakini kuishusha brand ni sekunde. Yule mtu alomtukana nyuma kuna 10 timu yake Wote wanamsupport. Unaona kama huyu mwenzetu anamsupport Wema, then sasa hivi amempa shit hivi. Unategemea nini? Kwa hiyo Wema anatakiwa apologize kwa fans zake kwa sababu Wema she's doing nothing now. Sasa hivi when you talk about Wema, hana, yani anafanya kitu gani? Of course mnamuona kwa sababu ya mashabiki wake ndio wanamuweka pale Wema. Wema she's nothing. Mimi vile nilikwambia nitajie professional wasanii either Bongo Movie au wanaimba professional wana kitu cha kufanya mbadala na muziki. Hautozidi hata 10 kunitajia. Na Wema hawezi kuwepo humo ndani kwa sababu Wema she has nothing. Anajaribu hiki anamaliza, anajaribu hiki anamaliza, anajaribu hiki anashindwa, anajaribu hiki anashindwa. Kwa hiyo lazima ajue kuishi vizuri na jamii inayomzunguka. Wale ndio wanaweza kumshika mkono. Asijisahaulishe. Asijisahaulishe kwa sababu when it come about umri, umri wake tayari jioni saizi. Hawa watu ndio wanamsupport. Hawa watu wakaanza kumwambia Wema umezeeka, atakimbia. Na kweli amezeeka. Hana mvuto sasa hivi. I'm telling you. Anabebwa.
Okay, na media na
Everything, yani media utamzungumzia Wema na kitu gani? Apart from that anafanya nini? Okay, niambie anafanya nini? Good example, Hamisa, she's ambassador of DSTV, MWIJAKU ambassador of Guzi Africa Insurance. Sijui nani yeye basi hebu acha ongea vitu vya maana ndugu yangu.
Star Times.
Kwa hiyo unaniambia ambassador wa kitu gani?
Star Times.
Nitafute jambo lingine la msingi la kuongea.
Okay, so far unaizungumzaje pia nafasi ya wasanii kwenye issue kama hizi hapa la mwisho?
Ya, nilikuwa nataka niongee neno hapa, wasanii wanatakiwa wapate semina kama hizi. Learning, kujua vitu vipya, kukumbushana bad stuff. Hamna msanii hata mmoja alokuja, which is good. Kitu kama hichi kizuri sana ambacho kinaweza kufungua upeo wako kuona mambo mengine mbadala zaidi. Kwa hiyo they have to do something like this kwa wasanii. Kwa hiyo muandaaji pia anatakiwa nimwambie afanye kitu kama hicho kwa wasanii. Aite wasanii wafanye kitu kama hicho, watu waje wazungumze, will be better.